Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuja kumposti Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch bwana, baada ya kupostiwa na Juma Lokole, Juma Lokole tu akaja akasema asante DJ, alafu akaweka emoji ya kuficha sura, maana yake aibu.
Okay? Ni aibu, haamini chochote kwa sababu ameishi naye
Ah, kweli huyu jamani, hata tina yake ni nandi eti ni ya unafiki.
nini?
Hii huu ujumbe wa Juma Lokole.
Ya, huyu si unafiki manake yani yeye anaona Tanasha ambayo tunamfahamu aliyokuwa kwa Diamond hakuwa hivyo. Tanasha hakuwa hivi, sisi tumeishi naye, tumekaa naye, tunazunguka naye mpaka kwenda kumchungulia, anaangalia Tanasha ni gogo nini, maanake alikuwa anamchungulia, anaenda kwenye chumba anakuwa anachungulia Tanasha yuko na Mondi. Ndio maana akaja kutuambia kwamba Tanasha kitandani ni gogo, hana ufundi wowote. Kwa hiyo alikuwa anamjua ndani nje. Yaani nje anamjua Tanasha na hivi na ndani anaenda kuchungulia. Kwa sababu hizo siri za kusema kwamba Tanasha ni gogo ulitoa wapi wewe? Uliambiwa na nani kama ulikuwa uchungulie? Kwa hiyo anamfahamu sana, anapokuja kuona mabadiliko ya ghafla kama hayo, anakuwa na shape kubwa na anakuwa na walakini shape ya kiangazi naita yeye.
Ah, huyu hapa sasa Juma Lokole akaendelea kwa kusema kwamba shepu ya kiangazi msimu wa vuri umechanganya kinoma. Shepu ya kiangazi msimu wa vuri umechanganya kinoma. Huyu hapa akaja akasema kwamba imechanganyika kama ya yule alofukuzwa na Fally Ipupa kwenye stage.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto, kwamba shepu zao zinaendana.
Kwa maana yake yote ni mle mle.
Watu sasa wanadai pia hizi shepu bwana, anapokuwa anaenda kutengeneza wanakuwa wa balance na mapaja. Tuna kama hapa hivi Tanasha uoli inaonekana kubwa alafu paja la wastani.
Mapaja, maana Tanasha ana upaja mkubwa. Maana ukiangalia picha zake za nyuma zile au unaangalia kwa wasiwasi. Kuna picha ambayo mtu anasema upaja mkubwa sana hizi.
Lakini kuna je, hii
Hii mimi ni nguo tu, aina ya nguo alovaa.
paja limebanwa sasa.
Hivyo hivyo je kuvaa nguo?
Kwa hiyo sasa paja limebanwa alafu uoli likaachiwa.
Yaani uje kuvaa nguo ambayo ikakubana ukaonekana mwembamba. Ukivaa kuna nguo fulani hata wewe mwanaume tu ukivaa kuna kinguo ukivaa sema mbona nimekuwa mwembamba sana hivi. Lakini kuna vaa nguo nyingine kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo nguo ndio inasababisha inaonekana kwa sababu hata hapo hivi shape huko inaonekana kamekuwa sana japokuwa, lakini mimi naamini na upaja huko mkubwa.
Ah, huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema amewapostia video muone pia. Anasema wekeni boxes kama bosi wenu. Ana maana gani sasa?
Awake boxing.
Haweki boxes kama bosi wenu. Okay, kwamba Tanasha bwana hajaposti tu picha bali kaposti mpaka video ili muweze kuona pia kwamba si mtu wa kuweka maboksi.
Kama kupost video. Muweze kuona. Kama bosi wao manake nani Hamisa Sau Zari.
Hamisa. Hapa ni wote Hamisa, Zari wote.
Kwa sababu Tanasha yeye
Hivi Hamisa alishagawa. Na Zari pia hiyo kitu ishagawahi kumkuta.
kendo ya vigodoro sana tu sana yani. Kwa mwambia anavaa vigodoro sana tu. Nani Makibambe akasema kwamba avae kigodoro huyo kafanya surgery inaitwa BBL, kwa hiyo ndo anatembea nayo. Watu kwambia sasa Tanasha Makibambe anasema amefanya surgery wakati kesi tunamuona. Akasema ni ile unafanya ndani ya wiki moja wiki mbili unakuwa umesharecover, umeshapona. Kwa hiyo unaendelea na shughuli zako kama kawaida. Kwa hiyo huyo kafanya surgery hiyo. Na yeye pia yuko skendo mle mle, hakuna mwenye shape OG sasa hivi. Maimartha anakuambia Zari the Boss Lady surgery ninazozifahamu ni kama 11. Sasa 11 ni zipi na hizi zipi yeye anazifahamu.
Sasa Maimartha naye alishawahi kukutana na wapi Zari wakaongea mpaka sawa.
Anamfuatilia kitambo, sio yule mwandishi wa habari kitambo.
Sasa hizo 11 zote kweli?
Unakuta kuna watu wake ambao karibu sema, unajua mwandishi wa habari ni mbea mbea fulani hivi, mtu ambaye anatafuta taarifa kuja kuileta kesho awe na kitu kipya cha kuongelea. Sasa kwenye harakati za kutafuta taarifa au kuna mtu alikuwa anampenyezea taarifa, jamani unajua kuna hiki na hiki kimetokea. Kwa hiyo zile kupewa taarifa bana, yeye kuna daktari mmoja akaniambia Zari yuko sehemu fulani anafanya surgery hiki na hiki na hiki.
Ya, kwa sababu hizo ambazo Maimartha anaziongelea manake ni za zamani. Kwa hiyo nadhani hata kabla Insta haijachangamka kipindi kile ambapo anatafuta taarifa ana kwa ana, nyumba kwa nyumba.
Za zamani. Chocho kwa chocho yani. Kwa hiyo mwandishi wa habari ndo kazi yake.
Nakumbuka kuna historia moja hivi ya mwandishi wa habari anasimulia kipindi kile mapenzi ya Diamond na Wema ametaradadi. Yeye alikuwa ni mwandishi wa magazeti, akawa anaenda anawasubiria kwenye chocho fulani hivi karibu na geti lao, anashinda njaa,
Okay. Wamekaa kwenye gari. Anasubiri Wema Sepetu na Diamond waje wapige picha, akaposti kwa sababu kipindi nakwambia kipindi hicho kutoa taarifa Wema na Diamond utauza sana magazeti.
ametegesha kamera.
Sasa naye anafanya hivyo. Kwa hiyo zamani alikuwa anafanya kazi kwa hivyo kwa ugumu fulani hivi.
Kwa sababu kidogo mtandao imerahisisha mitandao ya kijamii, mambo ni fresh, mtu anachukua taarifa hapo anapost, anafanya nini, mambo yanakuwa burudani.
Huyu anasema kwamba du, ilo wowowo ni ghafla sana jamani. Dada T huku tuandaa.
Kulizoea. Tungeanza polepole. Kwa siku hizi anabadilika, ameanza kunenepa. Siku hizi nini? Siku hizi naona shape mpaka anakuja kuzoea, lakini ile ghafla tu hivyo watu wanasema hapana, sio kweli. Ilo shape kaitoa wapi mwanamke?
Huyu hapa anasema kwamba hebu ile video akicheza mjamzito na dress nyeusi. Eti ile video anayoicheza ile ni kama vile mjamzito amevaa dress nyeusi.
Nini? Nani sasa Tanasha?
Tanasha Donna Oketch.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema du, yani ni kama Muhindi.
Kapendeza yani manake au wanamtania.
Hapa ni Tanasha au ni Zari?
Ni Zari ile video ile ambayo anacheza.
Anaonekana na mimba.
Ile ambayo kajifunga anacheza kiganda kile. Ni Zari, dress nyeusi.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema hilo wowo ni fake. Kwa sababu kwamba maputo ya Uturuki hayo. Maputo si ndio yale mapulizio.
Ukiyagusa hivi inaanza inapasuka. Kwa hiyo anabaki tena hauna shape, hauna uoo tena. Siku akija kupasuka,
Vipi kwake hivyo? Kwamba ni upepo unajazwa.
alafu mwisho wa siku inaweza ikapasuka muda wote.
Au wala wangekuwa labda wanaenda wanawekewa mle ndani kama lina nafasi la wazi kwamba unakuwa unashindilia unajazwa.
Alafu nishaonaga ni clip gani hiyo, kuna mdada mmoja alikuwa ilikuwa inazidi kuongezeka titi linaongezeka, ilikuwa vile kama vile mtu analijaza mpaka likapasuka. Si ni movie, si ni really, mtu mambo ya surgery, effect za surgery mtu alikuwa anaelezea. Kwa hiyo maana yake inaonekana pia waga ni hivyo. Kuna surgery ya hivyo mtu anawekewa kama kitu inakuwa kina boost, inakuwa inakuwa mdogo mdogo. Sasa siku ikikua ikapitiliza, ndio maana ambao kila siku nitakuwa mara kwa mara nitakuwa uzulie clinic kila mwezi, si kila wiki, uzulie clinic kwenda kuangalia maendeleo yakoje nini.
Kwa kumbe kufanya surgery sio kitu.
Okay.
Lakini pia pesa za kwenda kuchunguzwa.
Kuangaliwa umefikia wapi, stage zimekakaje nini.
Madada yani wanataka kuishi kwa hela.
Sasa hela hauna, maana uwe na cycle ambayo kila siku unakiwa kuingiza pesa nyingi. Kila siku, sio kwamba eti usubiri kwamba eti nipate hela si baada ya muda fulani nitakuja, kila siku unakiwa kuingiza hata laki, laki mbili kila siku, yani unaiona. Kwa hata muda wa kupigwa na daktari, bana inasemekana ile sajali yako inaenda vibaya, sasa inabidi uje kwa sababu tumeangalia ile dawa kumbe na madhara haya na haya, njoo mara moja takei, afu na hela. Sasa utafanyaje? Ukikaa siku tatu tu madhara ni haya na haya, lazima uchanganyikiwe. Madada wana kazi sana.
I see. Wanaume tuna kazi. Unajua hiyo pia tunaingizwa kwenye budget.
Mimi siwezi nikawa mwanamke ambaye na mjanja mjanja kwanza. Yaani yule mtu wa mjanja mjuaji juaji, yani na hata basi ana shape nzuri huyu. Kuna wa hivyo wana ukimkuta si jamani nimependa shape lake. Huyo ujue maana yake anaweza kafanya hata surgery muda wote huyo.
Kwa hiyo unakwepa mabinti wajanja wajanja.
Kaa naye kwa makini. Wale wajanja wajanja. Yaani si nini ana shape nzuri huyu.